E bwana, kwenye PTV Tanzania leo ninaye hapa meneja Dingano, tupate ufafanuzi kidogo, labda ni mambo gani ambayo yanachangia ama yanapelekea urafiki wa mwanamuziki Harmonize pamoja na Chris Brown. Wengi wanatamani kufahamu imekuwa ni ghafla kweli kweli Harmonize na Chris Brown kuivana. Kwa hiyo meneja Dingano atazungumza mambo mengi kweli kweli kwenye PTV Tanzania.
Ni sasa hapo niulize swali kwamba Mobeto na Harmonize urafiki wao ulianzaje? Au Kajala na Harmonize walikutana wapi? Babu, hayo mambo ya ndani.
Mambo ya ndani.
Haya nihusu. Yaani mimi nikwambia walikutana wapi Busy na Harmonize? Ah, sio kweli jamaa wangu.
Imekuwa ghafla sana mpaka wanaamua kufanya kazi pamoja.
Ghafla vipi? Harmonize anafuatiwa na Busy long time kutoka kwa uchafuni. Harmonize albamu yake ya kwanza. Sawa? Albamu yake ya kwanza. Chris Brown amekesha kuiangalia kwa online na alitweet kwamba nitakuwa online kuangalia show ya Harmonize. Mlimani City.
We, Chris Brown?
Mtoto mmoja vitu 500. Wewe ukumbuke.
Ni Chris Brown.
Mwandishi wa mchongo, ufuatilie media. Chris Brown alitweet Makonde wakati alitweet albamu yake anaenda kuizindulia pale Mlimani City. Sawa bana. Akawaalika viongozi aina tofauti tofauti ikiwa na Kikwete. Sawa bana. Busy alitweet.
Chris Brown alitweet.
Yes, nitakuwa busy usiku wa leo online kuangalia kitu anachokifanya Harmonize. Na alifanya hicho kitu mbona? Mbona ishi ndogo tu? Yule mwanawe wa faida.
Ni marafiki wale.
Alafu nimeshakwambia Harmonize nyuma kuna Burna Boy, nyimbo mnashindwa kunielewa kila siku. Burna Boy ana washikaji kibao Marekani. Burna Boy amejijengea dunia ya kwake, dunia mzima. Au sio bana? Na wasanii kibao tofauti tofauti. Anamsupport Dogo Janja. Hivi nyinyi muone Harmonize kama anapiga hatua kadri siku zinavyoenda. Baba, jishike na wewe ushikiliwe. Mombe Mungu yo, Mungu yule pale anakwambia hivi, jiombee na mimi nikusaidie. Yaani jisaidie na mimi nikusaidie. Allah anakwambia kuna kitabu.
Yaani pambane na wewe kwanza.
Ndio maana anakwambia kukata tamaa ni za maana yake anakwambia pambana kweli mpaka tone la jasho. Allah anajua kabisa wewe unapambana kila siku. Allah, oh, lazima akupe, hata cheua tu atakupa. Au sio bana? Lakini wewe kila siku uko club. Uko na mademu tu. Uko na pombe tu. Hata uombe usage mawe, Allah hawezi kukupa. Unajua, anatupia huko. Ndio maana mwanamke kila siku anatoboa mtoto wa watu. Sawa, anamwomba Mungu, kaacha pombe, kaacha mambo ya wanawake, kaacha kila kitu. Sijalewa nyimbo ameimba tu kama yeye ile pale. Yaani nyimbo ya kawaida tu, lakini nyimbo ndizo ambazo Harmonize anampeleka viral.
Imeenda hiyo.
Ndo Allah bana hata kama yaani oya. Achana na Allah babu. Sasa Konde Village cha kwanza wao ni Mungu.
Konde Village.
Mungu kwanza, mambo mengine yanaendelea. Sasa upande wa pili muda wote mara mmeshikana shikana huku, mara mmeshikana shikana hapa, mara umeongopea watu na mambo ya uongo Mungu hataki.
Mambo ya uongo.
Balance story. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, Mungu anasema, si ndio? Sasa kwa nini unadanganya umma watu? Alafu unadanganya like ya watu. Bonge danganya familia yako. Pigeni mziki mzuri wasanii wetu, choleni mziki mzuri, imbeni nyimbo kidogo, changanyeni na lugha.
Kwa hiyo muziki mzuri unakupa connection.
Kwani Lema si yule? Kwani yuko mbele ya Messi? Kaimba mziki mzuri, Calm Down, na ndo nyimbo ambayo Lema anatia jeuri duniani sasa hivi ni Calm Down peke yake. Hizi nyingine zipo zipo tu. Lakini ile Calm Down, ile nyimbo inampa dharau. Ndo kama Harmonize. Single Again nampa dharau. Anapiga show kile anakwenda. Leo atakwambia ana show huku Single Again. Ana show huku Single Again. Imeitika na imeitika kama kipindi kile nani huyu? Nigeria huyu. Kiss Daniel.
Daniel.
You know mbeba sile Buga mpaka sasa hivi. Sasa je? Kiana kwenda Buga ndo habari ya mjini. Ikipigwa tule pale watu wanainuka.
Ngoja, Harmonize anasemaje sasa ukaribu wake na Chris Brown? Anasemaje ama anajisikiaje Harmonize ukaribu wake na Chris Brown?
Moyo wake ndo unasema yeye na Chris Brown hawezi kuzungumza na sisi. Moyo wake ndo unaongea nini afanye, muda gani akuja kufanya mapinduzi ya mziki Tanzania. Mtakuja kulijua balaa siku lake.
Harmonize,
Mapinduzi ya mziki Tanzania, subirini tarehe 24 mwezi wa 11 huu. Sawa, ndo mtamsikia Nicki Minaj ya, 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 ya. Anakoloma kwenye albamu. Ndo mtavokuja kumheshimu Harmonize hapo. Sawa? Na Babu Shimuda mtavomona kuna albamu, ndo mtavomheshimu Harmonize hapo. Sawa bana? Na yule demu yule Space yule nani Space yule yupo kwenye albamu vile vile, kuna ngoma nyingine.
Kuna wengine
Sawa? Kuna Davido humo ndani, kuna Bana humo ndani. Tukishamaliza hapo ndo kuna hit song na Chris Brown. Ndo dunia mzima hiyo. Ndio maana naambiwa visit Bongo. Watakuja wenyewe kuja kutalii muziki wetu hapa. Babu vipi wewe? Subiri kwanza albamu itoke. Ndo tunakuja kualisha. Kuchafua hali ya hewa ndo na Chris Brown. Naona mwana Drake anashuka hapa, Tyga anashuka hapa. Ndio nini?
Tulia babu.
Drake.
Wewe subiri mjengo kwanza uishe ule pale.
Kwa hiyo Taija anakuja kwa Harmonize.
Sasa je?
Taija. Taija mwenyewe.
Subiri. Mbona haraka? Nyinyi mlikuwa mnajua kama ana ngoma na Babu Shumuda?
Yule ngoja kwanza. Taija yule mwenyewe Taija kabisa Marekani.
Alhamdulillah. Afu hiyo ngoma natamani hata leo itoke jamaa yangu. Ile ngoma yani katika albamu. Yani Harmonize mimi najua kabisa anaelewa kinachoendelea. Yani katika albamu ya Harmonize ngoma nisubiri mimi hii moja tu ya Babu Shumuda ile. Made nini ni made it nini sijui nini sijui alhamdulillah sijui. Sasa ile ngoma naipendaga sana. Naisubiri kwa hamu. Yaani ile albamu ikitoka kwanza kupakua mimi.
Albamu ya Konde.
Yaani ikitoka tu kwa kwanza kupakua mimi. Nategesha, yani naweka bando la kutosha na yani ikifanya nge tayari imesha save kwangu. Si bando la kutosha na hela tu. Lakini wewe jiulize. Ukitaka kujua Harmonize ndio msanii bora sasa hivi Afrika Mashariki. Hii albamu ya ngapi?
Kama ya nne.
Ya nne. Si ndio? Doma albamu ngapi? Legend, mkongwe, dingi, kikongwe. Babu. Ana ngapi? Mpaka umri ule. Mbili au moja? Mbili. Moja. Na EP 4 ndio ya pili.
Kwa hiyo Diamond amezidiwa album na Harmonize.
Sasa mtoto mdogo ana miaka 6 albamu 4. Miaka 6 albamu 4. Miaka miwili ameacha hiyo. Akifika miaka 10 kwenye game ana albamu 8.
Wengi wanamuona Harmonize anafanya fujo kwenye mziki.
Sio fujo.
Kijana na fujo huyu.
Chakula kizuri. Chakula kizuri ni kile ambacho kinapendwa na watu wengi. Na ukienda dukani, nguo mzuri ni ile ambayo kila siku utairudia. Wewe usimuone mtu anarudia nguo, no. Sio kwamba hana nguo, no. Ameipenda, ile ndio nguo mzuri kwake, the best.
Harmonize alizungumza kwamba albamu yake ijayo ama hii albamu ambayo itaachiwa suni ni kwamba itakuwa albamu ambayo itafanya mapinduzi makubwa kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania.
Sasa nimekuambia hivi. Mr. Blona kwamba shikamoo baba, ndio mtakuja kumwamkia Harmonize album.
Kwa hiyo Harmonize
Kuanzia waandishi wa mchongo nyie, mpaka watangazaji wa radio, mpaka wasanii wakubwa wote watakuja kumwamkia shikamoo babu. Kumbe ni mtoto mdogo tu. Oya, Harmonize anakuja kututoa kimasomaso mziki wetu wa Bongo Flava kupeleka Asia na dunia. Wewe chukua hii. Na kama unabisha subiri albamu itoke, utarudi kwangu.
Albamu hii itafanya mapinduzi.
Sana. Na hii albamu ikitoka kwanza nataka waandishi wote nipige nao kwa pamoja. Yaani nataka mic kibao.
Place.
Umeelewa sijui? Na nitakuwa na viongozi vile vile mbalimbali wa Konde Gang.
Bounce nini?
Kama mbona ishi ndogo tu. Wengine sasa kuvimba, usije kuonekana ile au sio bana? Lakini hiyo siku tutafanya hivyo vitu. Ndio nitakuja kuwaaminisha kwamba haya, mmesikia albamu. Na hiyo siku waandishi wote pale pale kila mmoja atavaa earphone. Albamu tunasikiza pale pale, tunapiga madini pale pale, tunachambua pale pale. Ndio mtakuja kumwamkia shikamoo marahaba Harmonize.
Okay. Kwa hiyo hata Bigi naye atamwamkia Harmonize.
Bigi, mbona Bigi kesha kubali kitambo?
Bigi?
Bigi keshaenda kibla long time ago.
We Bigi ameshajua kabisa kwamba ameshapinduliwa.
Wa Makonde? Unaona mvua inaponyesha hivi? Mbona ananyeshewa? Sasa je? Harmonize anyeshewi mvua babu. Harmonize anachokijua sasa hivi. Kwanza anachompenda dogo kitu kimoja. Akijua sasa hivi amenimisi. Kama anajua sasa hivi tumemisi vile, anafanya tunachokitaka sisi. Si umeelewa? Yaani kama anatuotea kwamba kipindi hiki mimi naona kama mafans kitao amenimisi. Goma.
Albamu yake ya High School ni albamu ambayo ilikuwa haina nguvu sana, ila hii Made for Us imeenda, hii Made for Us imeenda kuliko High School.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.